Uwe na 95 hata 100, hakuna mtu atakuuliza miaka. Wakati wote ukifika miaka 70, hakuna mtu anakuuliza miaka yako. Mwenye miaka ndio hujitangaza, ndipo ajulikane ni mzee, kwa sababu ukifika 60, miaka 60, serikali inakuambia enda nyumbani. Maisha yako duniani yanaelekea yakisema mene mene tekeli na peresi. Kwa hivyo unaambiwa uende nyumbani. Kanisani unastaafu na miaka 65, lakini ukifika 70 ukielekea 80 hakuna mtu atakujali, ni wewe tu uendelee kujitangaza kanisani kila mahali, ujulikane wewe ni mzee. Lakini hata ukiwa na 100, hata ujulikane, hausaidii chochote, wala hakuna mtu atakwambia hongera. Sasa ndio Daudi alieleza siku za miaka yetu ni miaka 70, kama tuko na nguvu miaka 80, ambayo imejaa kiburi, taabu na ubatili, tunatokomea mara tunaondoka. Halafu katika sehemu hiyo fungu la 12 nasema, Bwana utupatie moyo wa hekima na utujulishe tuweze kuwa na hekima ya kuhesabu siku za miaka yetu. Sasa nataka nikutajie stages tatu ambazo mwanadamu anapitia kulingana na master plan ya Mungu, lakini yeye mwenyewe hana habari. Na ndio unaona Kenya tuko na Wakenya population milioni 50 karibu na mbili sasa, lakini namba kubwa ni maskini Tanzania.